Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana, unaambiwa kwenye msafara wa mamba na kenge wapo, haijalishi ni mnyama anacheza, lakini wananchi hawakosekani. Kama ambavyo unaona, huyu ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki akiwa na uzi wake wa Namungo. E bwana, umepewa zawadi ulikuja nayo?
Nina nina Afrika nzima. Mmeimba sana hapa mwanzoni kwenye usajili, mmeimba sana kwenye sijui nini nini day ile, mmeimba sana lakini ukweli football ni mchezo wa wazi, tunaendelea kuiona hivi ile ndio Afrika nzima. Wamenifurahisha sana, wamenifurahisha Ya, kama kawaida, kama ilivyo ada, baada ya kutoka kwenye operation pointi tatu kule Mkwakwani, tumekutana Mkwakwani, tumeongea, tumepiga story.
Namungo.
Leo baada ya kufika Ubungo, kabla hajakwenda sehemu yoyote, napokea simu naambiwa bwana, LASTBORN, njoo uwanja wa Taifa hapa kwenye mechi ya Simba na Namungo. Nikamwambia mbona mechi hainihusu? Akaniambia wewe njoo bwana, tuna zawadi yako. Ni mashabiki zangu wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanatokea wametoka Lindi, wamekuja kuisupport timu yao leo iliyo pointi moja. Nafika wananipa zawadi ya jezi. Nikaiangalia mpya kabisa, mpya kabisa yani.
Hata haijatolewa zile.
Yaani hata haijatolewa. Na mimi kwenye kuiangalia hii jezi, mbona huku nyuma mbona kama kuna washirika ambao wanashiriki kwenye jezi ya timu yangu pendwa Yanga Afrika. Hey, nikasema aha, namvaa, kuna hadi mshirika wa Yanga Afrika. Kwa hiyo ni jezi ambayo nimeifurahia na leo natangaza rasmi nimeamua kuwa Friends of Namungo. Unajua rasmi haimaanishi kwamba timu mbili zikiwa Premier ushindwe kuzishabikia. Na kuwa Yanga kama
mbona hata Costi anavaa huyo huyo.
Na kuwa timu yangu mama Yanga Afrika kama niliyovaa mwilini. Lakini kama nitahisi joto au baridi nahitaji kuongeza nguo nyingine. Sasa namchukua Friends of Namungo namweka mwilini kwa sababu ni mshirika ambaye amenikaribisha vizuri. Unapopewa zawadi ya jezi na mashabiki wenzio kwenye mechi ambao wao wako away ni jambo kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutambua mchango na kunipa jezi ya timu yao na naipokea kwa mikono miwili.
Baada ya wewe kupoteza pale Mbalali, mtani aliona kama shughuli yako msimu huu imeisha, lakini mtani ameanza kuachia alama baada ya wewe kumpiga goli 5, leo anatoa sare. Unadhani mtani wapi anafeli? Maana ndo ligi inaondoka hivyo.
Mtani anafeli sehemu nyingi sana, pengine hata nikikuhadisia hapa zote sitamaliza, lakini mtani kwanza amheshimu mpinzani. Muda Yanga tunashinda jioni kabisa goli la Mudathiri dhidi ya Namungo, walianza kusema nguvu ya tano zimeisha, lakini ndo huyu huyu Namungo ambaye wamecheza naye sio hata ile saa 1 ya Yanga Afrika yenye giza, ni saa 10 mchana mjini kabisa, sio hata kule kijijini kwa kina Feitoto, ni mjini kabisa hapa saa 10 kamili. Kipindi cha kwanza wamepigwa goli swafi kabisa, wamekuja kujitafuta baadaye dakika za jioni kabisa wamechomoa kigoli chao. Mechi imeenda 1-1 na kweli na furaha. Siku ya kwanza kama Friends of Namungo nimeambulia pointi 1 na nikiendeleza ufriend wangu sioni kama tunaweza tukatoka top 4 kwa Simba inavyocheza hivi. Pengine Yanga tunaweza tukatangaza ubingwa raundi ya kwanza ya ligi kwa sababu mtani amekuwa wa kawaida sana.
16.
Ya, mechi 16 sasa kama anavyocheza hivi, na leo nimegundua yule mbuzi wa kafara ni bure tu. Pengine katika mechi 19 mpaka 20 za ligi msimu huu Simba wao imecheza ujinga hovyo, ni Simba ya leo. Nini namaanisha? Robertinho ametumika kama mbuzi wa kafara. Na tokea Robertinho ameondoka, hii ndio mechi ya kwanza na ndio mechi ambayo imevuja, na leo nimeamini kweli hamkuwa mnakosea watu wa vyombo vya habari kumuita Robertinho Mr Objective. Robertinho kwa objective alizokuwa nazo leo, mechi ya leo alikuwa anaenda kwa kuchukua alama 3. Kwa mashambulizi niliokuwa nayaona wanafanya Simba, angekuwa Robertinho angewaseti wachezaji wake angalau wapate pointi 3 kabla ya kucheza huo mpira mzuri wanaotaka wao. Kwa hiyo Robertinho naheshimu, ameondoka tu siku ya kwanza, substitution zilizofanywa leo. Na mimi kila siku nasemaga Robertinho hawezi kufanya substitution. Kumbe haina ya wachezaji ambao halikuwepo nao walikuwa wanamforce kufanya substitution zile, lakini substitution za leo ni hovyo kushinda za Robertinho. Mwenendo wa mechi ya leo aliokuwa anaucheza Fabrice Luamba Ngoma hakudeserve kutolewa substitution. Mechi aliyoicheza leo kuanzia dakika ya kwanza tu mpira unaanza, Wilson Somba Somba Onana hakudeserve kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni Simba ambayo kocha ameondoka ndani ya mechi moja, wameonyesha madhaifu mengi kuliko hata madhaifu aliyomfanya akafukuzwa kocha. I don't know why wanafeli Simba wapi, lakini kwenye mpira mimi naamini timu hata kama iko kijijini, ni Dodoma, ni Spain, Madrid, ni Barcelona pale, timu inazungukwa na vitu vitatu: fans engagement zone, technical bench zone na administration zone. Tuje kwenye fans engagement zone. Naomba niwape mashabiki wa Simba maua yao. Na waelewa kwa nini wanapiga makelele, wanachoma jezi. Shabiki yoyote wa mpira duniani akija kiwanjani, aim yake ni timu yake ishinde. Wametoka kupoteza magoli 5 dhidi ya mpinzani wao wa jadi Yanga Afrika. Leo wamekuja kwa capacity hii kubwa kiwanjani. Pengine timu yangu ninayoishabikia mimi Yanga Afrika, Dar es Salaam Young Africans, tungepoteza kwa magoli 5 Yanga hii, achana ile ambayo tunapoteza magoli 5 ya hujuma.
Tusingezidi 400 humu kiwanjani. Tena na hivi ni saa 10 weekday, muda wa kazi. Kwa hiyo nawapongeza mashabiki wa Simba, wananunua jezi, gate collection, VIP kumenona, mzunguko kumenona, VIP Kumenona.
Bado wana imani.
Bado wana imani na timu yao. Kwa hiyo wakilalamika wana kitu na wanapaswa kusikilizwa. Kwa hiyo kwenye hiyo engo ya kwanza, zoni ya kwanza haina shida kabisa Simba. Zoni ya pili, benchi la ufundi. Ametumika mmoja, Robertinho. Walichokifanya ni kama mbaazi kukosa maua, ulisingizia jua. Wamemuondoa, lakini madhaifu tunaendelea kuyaona tena ni makubwa kuliko hata yeye alivyokuwepo. Kwa hiyo hapo pia hakuna shida. Shida ni kwenye administration, kwenye top administration kuna shida. Kwa nini wiki hii akicheza Manula ana concede magoli? Kesho tukimwambia Ayubu cheza anafungwa. Too bad aliyebakia Alisalim kaa anafungwa. Inamaanisha nini? Nani anafanya scouting kwenye timu? Ni kiongozi, ni mkuu wa scouting. Anafaulu, anafeli au vipi? Sababu upati jibu kama kiongozi. Tuje kwa mtu kama Wilson Somba Somba Onana. Hakuna mtu asiyejua ubora. Yanga tumeenda Rwanda, anaimbwa, pengine hata tulikuwa tunadhani Kagere anaweza akaimbwa kama alivyokuwa anaimbwa Onana. Watu Rwanda, Tanzania sasa hizi anacheza Onana. Ina maana alishaonyesha standard sehemu moja na akafaulu. Clatous Chota Chama sihitaji kumuelezea sana kwenye hizi kamera zako hapa. Wana Simba, wana Yanga tunajua ubora wa Chama. Fabrice Luamba Ngoma kiungo cha Airport, ubora wake unajulikana. Je, Simba anakwama wapi? Ni partnership kwenye timu ni nini? Shida ni kwenye uongozi. General Moses Phiri last season ni mtu ambaye alikuwa anapachika magoli, pengine hata asingepata injury, angekuwa hata amembiti hata Fiston na Saido kwa kuchukua kiatu. Kwa nini kwenye timu ambayo wachezaji wengi amewabiti quality hachezi? Ni maelekezo au ni nini? Nasikia ni maelekezo, sijui ni nini. Na ni mchezaji ambaye tunawaambia ukiwa nacho hujui cha nini, ukikipoteza utajua kina makali gani. Tunaendelea, tunaacha wacheze cheze, tutapoamua yule mwamba tumlete kwenye mitaa ya Twiga, hiyo unasema wewe, tukiamua yule mwamba aje kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, watalia na kusaza meno. Wana mifano mingi sana wachezaji waliotoka Simba wakaja Yanga na wakaperform vizuri. Kwa hiyo bado narudi pale pale, wahenga wakukosea kusema zimu likujualo halikuli likakwisha. Pale juu kwenye kitu kuna kitu kinawaumiza. Kiongozi ambaye alinadi sera zake na wengine wakachaguliwa kwenye vyeo, wakasema kabisa mkiniweka naenda kumfunga mtani. Mtani wewe kakupasua tano. Ukiacha mtani, hata yale matawi yako ambayo tunaona kidogo yale unapataga matokeo ukiwa umerelax, yanakupa nyakati ngumu. Watu wanaenda kwenye press conference, Simba haogopeki. Alipokuwa anaongea kocha wa Namungo ni kama anaenda kucheza na JK, kama anaenda kucheza na Ruvu Shooting ya ligi daraja la kwanza.
Ni kama anacheza na timu fulani ndogo yani.
Mnyama haogopeki tena, haogopeki. Shida ni nini? Ni kwenye uongozi. Mimi nimefanikiwa kusikia kiongozi mmoja wa Simba, sitaki kumtaja jina, anafanywa interview na kituo kitu kikubwa cha radio, anasema wanaotaka nijiuzulu, kwa nini hawakutaka muda timu inashinda? Sasa yeye kama kiongozi ambao wana Simba wamesurrender rights zao, wamemwachia yeye aongoze timu. Kwa nini muda Robertinho kwenye mechi 18 ameshinda 15, 2 amedraw. Hiyo iliyomfukuzisha kazi amefungwa ni moja. Kwa nini umemfukuza? Mbona muda anashinda usimtafutie mbadala? Kwa hiyo kama kiongozi ana madhaifu yake, administration ukiacha yeye mwenyewe wana madhaifu pia. Zamani Simba kipindi naingia ingia kushabikia mpira sasa kwa undani zaidi, kulikuwa kuna mtu anaitwa Hans Poppe, marehemu, Mungu amrehemu huko alipo mzee wetu. Leo kuna clip nilikuwa natoka Tanga njiani naona kuna mtu yuko ameenda makaburini, kwenye kaburi la Hans Poppe anaomba. Ile ni passion ya shabiki ambaye anamaliza hela zake, ambaye anaipenda timu yake kwa moyo wake wote, anafanya vitendo vile. Hans Poppe alikuwa mtu. Hans Poppe anaongea matatu kwenye media, Simba anaenda kufanya matano. At least wakaja wakampata mtu kama Senzo, alikuwa anawasaidia kwa sababu ni mtu ambaye analijua soka la Afrika. Leo hii Simba inaongozwa na nani? Sio ni yupi? Afisa habari anaongea nini? Fulani anaongea nini? Upati logic. Kinachonihuzunisha kabisa, mashabiki wa Simba wanawakosea wachezaji wao, wana social media zao, wana media kubwa. Kuna baadhi tena hadi ya viongozi wa Simba wanasema fulani amesimamishwa, Chama anaihujumu, amekula rushwa. Chama unayemwambia anakula rushwa, Inonga unayemwambia anakula rushwa, akija kiwanjani akikuona uko pale jukwaani, shabiki, kiongozi, haizi akadeliver kama alivyokuwa anadeliver mwanzo. Kwa hiyo pressure kupata matokeo wanayoyapata wanajisababishia wenyewe. Unasema Chama anakuhujumu, Chama Lone anakuhujumu, kwenye benchi uwe na fulani na fulani na fulani ambao mechi inayokuja sasa nyie mnaotuhujumu kaeni pembeni, nyie ingieni kaipambanieni Simba. Sasa hao hao unaowasema kwenye social network, wewe na jezi yako na akaunti yako na media yako, wiki inayokuja kwenye mechi unawategemea wao. Ni binadamu, sio roboti. Watakuja tu watakuonea haya, hawatacheza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wenyewe matatizo wanaendelea kujisababishia wenyewe, na sisi tunaacha wavurugane, na pengine raundi ya kwanza kabla haijamalizika tunaweza tukatangaza ubingwa, ndugu yangu.
Bana, tushikilie hapo hapo raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza inaweza isimalizike.
Yanga tukawa bingwa kwa sababu Simba anaendelea kupoteza champion mentality. Yanga tumemfunga Singida, tumemfunga Azam, tumemfunga Coast, tumemfunga na yeye matano. Hatukumfunga kwa bahati mbaya. Leo hii mimi nikikupa msimamo, bana, ligi haijachezwa mechi hata moja, nani atakuwa top 5? Hizo timu nilizokutajia zinaenda top 5 yako bila ubishi. Kwa hiyo tumetoka kushinda kuchukua alama tatu kwa title contenders wote unaowajua wewe wa ligi hii. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ina matumaini ya kwenda kutetea taji lake hata kama itapoteza mbeleni au vipi. Kwa hiyo lazima waheshimu quality ya Yanga. Nimeona wanalalamika, wameenda madawati ya jinsia, wameenda TAKUKURU, wanasema wamehujumiwa, timu yao haiwezi kafungwa tano na Yanga. Wamewachezea mpira mkubwa Yanga. Yanga hawajalalamika kwamba kwa nini timu yao imezidiwa na Simba na imeshinda magoli matano. Muda anafungwa KMC ni mtoza ushuru wa Kinondoni manispaa, watu wana elimu zao wanaajiriwa pale, wajalalamika kuna hujuma. Kaja kafungwa mtu ambaye analinda wananchi wa Tanzania, mwanajeshi wa JKT Tanzania, hawajalalamika wanahujumiwa. Mshomvi mmoja wa Kariakoo katoka huko lelelele anahujumiwa mpaka anataka kusimamisha wachezaji. Wakae chini wajitafakari. Simba anapokuwa dhaifu sana, hata mimi mtani najisikia vibaya. Wiki hii mwezi tunaoongelea huu ni mwezi wa kimataifa. Wydad akiona hii trend ya Simba, ASEC Mimosas miongoni mwa timu ambazo zina scouting bora sana, academy bora sana, wakiona kinachoendelea, nguvu watakuwa wanaiwekeza dhidi ya Simba. Simba akifungwa blaza kimataifa, Yanga na kuwa na freeze, nataka nimuone anashinda nchi inaenda sehemu. Kwa hiyo wakae chini wajitafakari, madhaifu mimi nayaona yako pale kwa ile ile zimu ninalokuambia kwenye top administration, wana haki ya kulalamika, wanalipa gate collection, wanavaa jezi kama hizi week out week in, mtaani wanazomewa. Sisi gari yetu ya Yanga nadhani ulikuwa unaiona pale Tanga, tumeibrand nyuma, sisi tano wao moja. Wewe ulikuwa unadhani wao moja ni kina nani? Ni mechi ya juzi, wanaumia nchi nzima mashabiki wa Simba. Kiongozi ukija kwenye media ongea, jua, unajua kiongozi unyimwi noble lie, kudanganya kwa kiongozi ni vitu vya kawaida. Danganya to the maximum, to the minimum, usiende to the extent ukawaaminisha ukawapa watu high expectation ukaja ukawaloa na performance. Simba wakae wajitafakari, wana shida tena kubwa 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 sana. Pengine kama ligi isingekuwa na double standard, wengine wanacheza saa 8, wengine saa 1, wengine saa 10, wengine mwamuzi huyu, wengine tu mwamuzi ni mwanamke. Pengine Simba hata hakustahili kuendelea kuishika hiyo nafasi ambayo tunaamini ni ya kwake ya pili mpaka sasa hizi. Wangekuwa wengine na wangekuwa sasa hizi wako chini huko wanajitafuta. Kwa hiyo wana mambo mengi sana ya kujifunza, waamuzi wanawabeba, kina nani wanawabeba, wachezaji wanawabeba, lakini wamtafute mchawi ni nani. Na mchawi hayupo kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kwa mashabiki. Mchawi yuko kwa watu wenye magari yao ambao wanaendelea kuihujumu Simba.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Wapi?